Angalia huyu mtu fakiri anakwenda kuwa sawasawa na madhambi ya mtu tajiri, kwa sababu tu ya ile tamaa ya yale maisha anayoishi yule. Ni maisha ya upofu, lakini kwenye maisha ya ulimwengu yanaonekana ni maisha ya kifahari. Sasa wewe unaweza kuingia kwenye kundi la watu wenye madhambi, pamoja huna hiyo mali pia huna. Hauna pesa za kuendea disco na madhambi ya disco unapata. Hauna pesa ya kuwahonga vijana na hayo madhambi ya kuwahonga pia unapata. Hauna pesa ya kunywa pombe na kutumia vilevi na hayo madhambi ya vilevi pia ukayapata, kwa sababu wayatamani maisha ya wale na unazipenda hali za wale, na dhamira yako lau ukipata utakuwa kama wale. Sasa sisi Waislamu ni watu wenye akili, sisi Waislamu ni watu watambuzi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia dini, na dini imekuja kutufanya fikra zetu kuwa ni fikra huru na sio fikra za kitumwa. Kwa lazima tuthamini neema tuliyopewa na Mola wetu. Tunapokuja katika vikao kama hivi, hatuji kupoteza wakati wetu.